Guys, thank you so much for joining, or thank you so much for clicking to watch my videos. Asanteni sana, nawapenda na nawa appreciate. As you can see, I'm on the road. Nimetoka tao, huku ndiko naitanga tao, niko place inaitwa Harburg. This is the next big city ama town before nifike Hamburg. So nimetoka hapa, nilikuwa nimepromise Eliana after tumemchoma, this one is coming on the next video, how tulichoma mtoto ikabaki akae nyumbani. So nilikuwa nimempromise tutaspend a few times na yeye, tutaenda town, tutaenda shopping, tutaenda kutengenezwa makucha and all that. This is now us tukirudi nyumbani, tushamaliza. I've tried to edit the other part, but part 1 iko kwa GoPro, part 2 iko kwa simu na zimeniletea shida kucombine zote, kuleta pamoja, but I'm working on it. Anyways, hapa nilikuwa nataka tupige story kama nawaonyesha venye tao kuko congested, venye tao kunakaa kumechapachapa, ndio mjue kwa nini tulihamia wapi. Kijijini, tulihamia village. Hapa ni Hamburg town. As you can see, kama mtakavyoona, mtaona nyinyi wenyewe venye huku kumeshikana, magari ni mingi, tujamjam hivi kama kawaida venye tu tao zinakwanga. But before that, kama tunaendelea kuona ama kama mnaendelea kuwatch, let's talk about what is happening in Germany. In Germany wameamua kumake cannabis ikuwe legal, kulegalize cannabis. Serikali imesema the main goal why wameamua kufanya hivyo ni kucrack down the black market na any other drugs crimes. Sijui kama ina make sense. Alafu wanasema bado watamanage kusolve the social problems by decriminalizing the drug. Sijui kama hizi vitu zote zina make sense. So from the 1st of April 2024, the ban of cannabis will be lifted. That means kila mtu ataallowiwa kupanda cannabis nyumbani na unaweza vuta up to 25 grams in public. Hey. Alafu from July mnaweza fungua vitu zinaitwa cannabis social clubs. As in watu unaona kama tule tubase twa muguka. Sasa inakuwa si kaa hiyo ya muguka, inakuwa sasa ni ya cannabis, ama joints za keg zinakuwa sasa ni za cannabis. Consumption iko prohibited close to schools, daycare, parks kwenye watoi wanachezea na youth facilities. Okay. Of course kuna watu wanapinga the new law, the opposition leaders, the medical department, alafu wanasema pia the age limit of 18, as in from 18 and above, it's too low. So inajaribu kupingwa, lakini the government still insist kutakuwa na campaigns ambazo zina educate more about cannabis consumption. Kwa hizo campaign watu watalearn kuwa every time una consume cannabis in large qualities or the quantities ina damage nini brain yako. So I don't even get it. Why bring it in the market in the first place? Si get, I don't get it. Hebu niambie kama wewe una get, kama if it's making even sense. On the other hand, when you come to think of it, kama for example, Germany alcohol is very, very cheap. Now, most people here in Germany, they don't like drink alcohol ivo ivo for that. I think the fact that they've grown with it, iko hapo, inatoka mashilingi, they don't even see it as a big deal. But foreigners on the other hand, unakuta mtu ametoka nyumbani where ange afford kununua pombe ama wazazi walikuwa wanamkataza kununua pombe, anafika hapa anakuta alcohol is so affordable, so anakunywa kama chai, anaend up kujiharibu na kukuwa alcoholic. Alafu sigara pia, sigara unazipatanga ziko huko tu, lakini the crazy thing, zile mapicha zimechorwa kwa hizo mafegi, zile mascary pictures zimechorwa kwa hizo mafegi, wacha tu. So I can imagine the scary pictures zenye watachora kwa hizo mapackaging za cannabis. Alafu I was asking myself, now that it's a thing, itauzwa kwa supa venye masigara zouzwa na mapombe ama sasa ama kwa maviosk ama kutaenda aje? Anyways, hapa kwa video hata nilisahau. Tulishatoka town, sasa tuko na huku ushago. Unaona the difference? Huku town kulikuwa na manyumba, magari, watu wengi. Huku before uone mtu, utakawia. Anyways, me I just love it here. Naipenda hapa mtaani.
So in other news, tunajua sisi wote ma asylum seekers, wale watu hukuja kujipeana huku Germany, kitambo walikuwa wanapatiwa do kama pocket money za kujimaintain, like to cater for their basic needs and basic requirements. So from the beginning of 2025, state zote in Germany wameagree that there is no more cash for refugees. Hawatakuwa wanapatiwa cash, but sio kumaanisha watakuwa na baki hivyo ati sahi hawatakuwa wanapewa any support or anything. Watakuwa wanapewa kadi, watakuwa na receive their social benefits via prepaid debit card and no longer as cash or by bank transfer kama venye walikuwa wanafanyiwa before. Kwa news pia zenye zimehappen weekend, a Nigerian couple ilishikwa ikirudi Germany kutoka Nigeria, walishikiwa airport kwa sababu walikuwa wana collect social benefits kama wako in Nigeria for the last 4 years. So it's a family na walikuwa, unajua walikuwa under social huku uki collect social benefits ni kupasema unapatiwa pesa na gava na serikali na hauyuko huku. So walikuwa na collect hizo pesa wanazienjoy wakiwa wapi? Nigeria. The government didn't say anything. Iliwagojea ile time walikuja wakaingiza tu miguu hivi, wakifika tu kwa airport walikuwa wanajulikana. And this is something so many people, kama especially Ausländers, wanapenda kufanya. Unapata mtu anakula pesa ya social, wamepatana na mtu, wanakaa na mzee, mzee hata ajulikani anakaa huko, so anaendelea kupata support kwa serikali na bado anachukua pesa ya nini? Hawa need, actually they don't need it. Wakicombine huyo mzee na huyo watoto na hiyo family hai need support, but wanaendelea kukula support wapi? Kwa serikali. Ujue siku za mwishi ni mwishi, ujue siku za mwizi ni 40. Eh? Ukicheza utakung'utwa vibaya sana. By the way, tuko karibu kufika mtaa yetu na msikuone hivi, kuna katu hivi kumeparara saa hii juu ni season ya baridi. In summer hii place inakuanga na mahindi, inakuanga na maua, sikia kujichocha. Yeah? Sikia kujichocha nayo. Saa hii hapa tunaingia mtaa yetu inaitwa Harsefeld. Back to the social money. Unakula hiyo pesa, unakula unajienjoy. Na hiyo pesa hata isaidiangi watu sana, juu sijuangi hata waufanyia nini hiyo pesa. Alafu mwisho mwisho utashikwa. Eh? Utashikwa hata kama uko na German citizenship. Ujue kwa hiyo ukiapply inasemanga if you criminal, ukifanya anything criminal, nyama kitu mbaya inaweza kuwa reverted. Anyways, hapa tunaingia mtaa yetu, sahii tuko Harsefeld. Na sijui kwa nini, me I just love this place. Mara ya kwanza by this, sijui kama nilishaiwaambia how we ended up here. Tulikuwa tunataka kununua nyumba. Tulikuwa tunataka kubaisha hao na ilikuwa huku. So the first time tulikuja huku hii mtaa, tulikuja kuona nyumba. Tukaona nyumba by then ilikuwa inatoka 300,000. Ilikuwa 3 ama 4 bedroom room. Ilikuwa a house, ilikuwa standing alone kwanza na ilikuwa inatoka 300,000. So everything was good, we liked the house, we liked the place, and tukasema tunataka kufanya nini, process ya mortgage. Ka tuko tu home hivi tumekaa, huyo nani anaitwa aje? Huyo msee akatupigia Immobilien, sijui anaitwa aje, huyo makla akatupigia akaanza kusema ati kuna watu wengine wameboten, inaitwa aje, Kizungu ama Kiswahili inapotea, wame nini haya, wakasema wanatoa 330, ati anatuuliza sisi tutatoa pesa ngapi. So sisi tumeanza process na bank na 300,000 na yeye anaanza taka kutuambia tuongeze, tukasema hatutaki, and that's how hatuku end up kupata hiyo nyumba. But tulipenda tu hii place. Hata tukitafuta nyumba tulikuwa tunasema tuende na huku kwenye tulikuwa tumeona hao, tukatafuta na tukapata, and that's how we ended up here. Najua ni mbali, mabeste walituchukia juu tumekuwa watu wa gicagi, but we are doing fine, we are doing fine na we are loving it. So why stress, eh? Sisi bora watoto wana feel wako fiti, hawapati racism ama hawa feel like they are being treated differently. Sisi hatujali, hatujali. By the way, nyi najua hii mtaa yetu, but sidhani mshaiona from this side. Mnaionanga most of the time from the other side nikitoka.
Nikitoka. So hii ndio mtaa yetu. Hapa kuna nursing home kubwa sana inaitwa Kunik. Hiyo hiyo yenye iko on the left side. Sijui kwa left side ni wapi kwenyu mkiwatch. Alafu hapa penye sasa hii gari iko hapa mbele iko hapo tu next ndipo daktari wa watoto ako. As in we have everything. Tuko na kila kitu hapa kwetu. As I edit this na feel vizuri cause I feel like naona ni kama niko hapo saa hii. Saa hii ndio tunaingia, saa hii ndio tunaingia mtaani. Saa hii ndio tunaingia mtaani. Hapa ndipo nilikuwa nawaambia hapo ukipita hii bus stop hapo mbele hiyo building, huyo ni daktari ya watoi. Una drive tu kidogo like 1 minute unafika place yenye mi shop. Hapo ni Lidl. On the other side kuna Aldi, Rewe. Alafu hapo kuna shop ya maua, miti. Hapa mbele kuna gas station. Opposite gas station kuna drugstore inaitwa Budni. Hapo penye hiyo gari ya white imeingia, hiyo inaitwa Budni. Hapo ni ukitaka masabuni, ma toothpaste, ma personal hygiene stuff unazipata kwa hii shop inaitwa Budni. Alafu tuko karibu kufika kwetu, hatuishi mbali sasa na hapa. Hiyo ni shop ya mafurniture ziko hapo. Oh, it feels nice to watch this. Hapo kuna place kia mang'ombe. Alafu hapa mbele I feel like you guys mnajua already penye sisi tunaishi. Najua hata kuna watu wanaweza niambia saa hii kwetu ni wapi tukiwa hapa. Hata kama unaona kapati kadogo but unaweza ona kwetu ukiwa hapa. But tulikuwa tunataka kwenda pale mbele, kuna place yuchomwa huuzwa nyama. Tulikuwa tunataka kwenda hapo tuone kaa leo wamefungua, alafu tuende tuka drop Espe. Unfortunately leo hakuna, wanauzanga donuts. Sijui kama unajua donut. Donut as in kebab. Huku tunaitanga kebab but home kebab ni kitu ingine. Huku Germany ile kitu tunaweza itanga kebab. Kuna huyu Muiranian hapa kwetu anatengeneza hiyo kebab, anatengeneza vizuri. Anatengeneza vizuri, wacha tu. So hakuna, itabaki sasa nime drive back niende nika drop Espe. Espe ni Mtanzania beshte yangu, ndio tulikuwa tunachapa story kwa the other video, mtaisikia. Yeah, so hapa tu tuko hapa kwa haka ka village ketu. Umeona tofauti? Hakuna msukumano, hakuna watu wengi. Uko na space hata ya gari ama ya mtu kutembea, sio kushinda huko mkisukumana mkisukumana. Anyways, Espe anaishi like 5 minutes away from my place, so ndio tunaenda kudrop. Yes. So history ya cannabis nimekuja kulearn pia italetea Germany pesa mingi sana. Unaona sasa wata have kudistract ni the black market. Sasa itakuwa inaletwa na serikali yenyewe. Nilikuwa nasoma place naona wata benefit also. Kuna study ambayo iliconductiwa by the University of Dusseldorf in 2021 ilikuwa inaonyesha legalizing cannabis ita regulate or ita raise more than 4.7 billion in additional revenue in Germany. Alafu ita create approximately 27,000 jobs. Alafu there is a total of 6.71 million people in Germany who are taking medical or therapeutic cannabis. Hebu sasa imagine serikali ikiamua ndio itakuwa inaleta hii kitu. The medical cannabis imekuwa legal in Germany since 2017, but hii consumption ingine ndio ilikuwa illegal, but medically ilikuwa legal since 2017. So hapa karibu na hapa ndipo rafiki yangu anaishi. Sijui kama inakuanga vizuri kuonyesha watu kwa wenyewe, but somewhere around this place ndio rafiki yangu anaishi. It's not even far from our place.
But ninaapa. Anyways guys, before video ishe, nataka kuambia nawapenda sana, hata kama siposti kama venye nilikuwa na posti kitambo. I love you guys. Na kama mna maswali, let me know what you guys want to hear from me, alafu nitaenda live tupige story, nitatafuta wale watu wako related na hizo video ama maswali mnaniuliza, alafu tutachapa hiyo live stream pamoja. Anyways, hapa naenda nyumbani, nimeshikilia simu na mkono moja, ndio maana ina shake shake. Narudi nyumbani, nimedrop best yangu, sasa narudi mtaani. Mnaona kagiza kameanza kuingia, kabaridi kameanza kuingia, so wacheni mimi nirudi home. Nawapenda sana guys, love you so much and I'll see you guys on the next one. Mwah!